Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo kwenye Jua Kali tunapata kumuona mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Diba. Leo tunaona kwamba Diba akiwa na mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Ana. Leo tunaona kwamba Diba akiwa anasema kwamba anampenda sana Ana na kila kitu anachokifanya ni kwa ajili ya upendo wake, yaani ana mapenzi ya dhati kwa mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Ana. Lakini pia tunaona kwamba mwamba anatarajia naye kwamba anataka afunge naye ndoa, lakini mwanamama huyu anaona kama swala hilo ni gumu kidogo. E bwana, na huku pia tunapata kuona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria, leo Maria tunaona kwamba akiwa ametulia na mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki na akiwa anaomba msamaha, yaani maisha yaendelee. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba Frenki anachanganyikiwa, Frenki anazidi kukumbuka mambo ambayo kaambiwa na Thomas. Je, unadhani kwamba atamsamehe mwanamama huyu kiukweli kutoka moyoni? Maana anazidi kuchanganyikiwa, mwanamama anazidi kumfanya avurugwe sana. Naam, lakini huku pia tunapata kuona watu wawili hawa leo tunaona kwamba Ana akiwa amepigiwa simu na akiwa hataki kuipokea simu hiyo. Leo tunaona Diba akiwa amechaluka na kusema kwamba pokea hiyo simu, kama usipopokea leo utaniona nikibadilika, yaani amechanganyikiwa na amesema atakivuruga. Lakini huku pia tunapata kumuona mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Femi. Mwanamama huyu leo tunaona kwamba akiwa ametulia anasema kwamba mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Tony hajarudi kwake kwa mapenzi, yaani amerudi kumchezea na kumwacha. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini huku tunaona kwamba kwenye familia hii tunaona Stella baada ya kilio kizito kainuka na kusikiliza mwamba ambacho anakisema. Mwamba huyu ambaye tunamjua kwa jina la Thomas leo kaamua kusema kitu ambacho kimemkatisha moyo kabisa mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Stella. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana anasema kwamba Stella amekamilika kila kitu. Lakini huku pia tunapata kumuona madam ambaye tunamjua kwa jina la Madam Simba akiwa anashtaki kwamba amekalipiwa na mwanamama. Je, unadhani itakuwa vipi? Kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli yangu, usisahau kusubscribe ili wewe unapata video.